Upendo msingi wake ni matendo, sio hisia. Kwa vivyo hivyo, kama jinsi nilivyompenda mke wangu, kinachofuata sio swala la hisia, ni swala la kufanya actions. Na Biblia inapoongelea habari ya upendo, inaupima upendo kwa utayari wangu wa kutoa, sio kupokea. Kwa kiwango gani niko tayari kujitoa kwa ajili ya mwenzi wangu, niko tayari kupoteza uhuru wangu kwa ajili yake, niko tayari kutoa muda wangu wa thamani kwa ajili yake, hisia zangu kwa ajili yake, rasilimali zangu kwa ajili yake, kuwekeza muda wangu wa thamani, kuwekeza hisia, kuwekeza rasilimali ndani ya huyo mtu. Upendo kwa maandiko unapimwa kwa utayari wa kutoa na kujitoa, sio kupokea. Kabla brother hujamwambia huyo dada na kupenda, pima moyo wako kwanza, ni kwa kiwango gani uko tayari kujitoa kwa ajili yake. Usisikilize hisia na vitu vinavyotembea kwenye mwili wako. Huo sio upendo, zinaitwa hisia, na baada ya muda huwa zinakufa. Huu ndio msingi wa ndoa ya Kikristo na maisha ya mahusiano ndani ya Kristo Yesu.